Excellency.
Good morning.
Very good evening. Thank you. Thank you.
Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein ameeleza kuwa China na Zanzibar zina uhusiano wa muda mrefu ambao unaendelea kuimarika siku hadi siku kutokana na nchi hiyo kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta zake za maendeleo. Dr. Shein ametoa pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta hizo za maendeleo zikiwemo elimu, kilimo, afya, viwanda, miundombinu na nyinginezo, huku akiipongeza nchi hiyo kwa kuimarisha uchumi wake. Dr. Shein amepongeza rais wa nchi hiyo Xi Jinping kwa kuanza kutekeleza miongoni mwa miradi waliokubaliana katika mazungumzo kati yake na kiongozi huyo wakati walipofanya ziara hapa Tanzania. Pamoja na Dr. Shein amefanya ziara nchini humo. Aidha, Dr. Shein ametoa pongezi na shukurani za pekee kwa China kwa kuiunga mkono Zanzibar katika ujenzi wa hospitali ya Abdallah Mzee Pemba, ambapo ujenzi wake huo unatarajiwa kukamilika kati ya mwezi Agosti na Septemba mwaka huu. Sambamba na hayo, Dr. Shein ameeleza kuwa ufadhili pamoja na nafasi za masomo zinazotolewa na nchi hiyo kwa Zanzibar nazo zimeweza kusaidia kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha sekta ya elimu hapa nchini. Pia Dr. Shein amepongeza nchi hiyo kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta ya afya kwa kuendeleza utamaduni wa kuwaleta madaktari bingwa kutoka nchini humo wakiwemo kutoka jimbo la Jiangsu. Naye balozi mdogo wa Jamhuri ya Watu wa China aliyoko Zanzibar, Shi Yunling, ambaye anamaliza muda wake wa kazi hapa Zanzibar, alimhakikishia Dr. Shein kuwa nchi yake itaendelea kuiunga mkono Zanzibar kwa lengo la kuzidisha uhusiano uliopo. Balozi Xing amepongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Shein kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kuimarisha na kuendeleza sekta ya maendeleo na kukuza uchumi wa Zanzibar. Balozi huyo alimhakikishia Dr. Shein kuwa chini ya uongozi wa Rais Xi Jinping, China itaendeleza kuiunga mkono Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa mazungumzo yote yaliyofanyika kati ya kiongozi huyo na Dr. Shein yanatekelezwa.